Sema cousin.
Cousin.
Wow. Mox, umeniambia watoto wanawazidi nini saizi hawa siku hizi?
Kiki. Wanatuzidi kiki, labda maisha ya kikauzu. Unajua ule ukauzu wao ule. Kutembea tembea uchi hivi nini, kupiga piga picha za uchi, kutembea na watu wamewazidi umri, umeelewa bwana, mtu kazidiwa umri na mwanamke miaka 20, miaka 15. Mtu kazidiwa umri na mwanaume miaka 50, miaka 30, 40, umeelewa, wanatuzidi hivyo vitu. Kutembea uchi wake na nyewe waandishi wa habari mieusho pia. Muangalie muziki, mmekuwa mnaangalia maisha ya wasanii, Umeelewa bwana, simjui nani wote kwa ujumla tumeongelea.
Watagi, watagi. Watagi, watagi.
Angalia muziki, amsikilizi muziki, jamaa ana drop kazi gani, mnaangalia maisha yake, amefanya kiki gani, ndo muingize kwenye ule muziki make.
Na wasema mapresenter siku hizi wadwanzi na washamba sana.
Hiyo umesema wewe. Mimi naongea hichi ninachokisema sasa hivi, kisikilize, usinichezeshe babu. Acha nijichezeshe, ushaelewa? Babu mbona anataka kunifanya kama Kali Kenya. Unajua Kali Kenya? Mimi sio Kali Kenya babu. Kwa hiyo hivyo tunashindwa hivyo. Lakini ingekopo nyinyi mnatoa nafasi au mnataka mnasikiliza muziki, mnasikiliza kazi zinazoletwa na mngeweka matabaka kwamba huyu mtoto, huyu mtu mzima, huyu anakuja na lyrics za kiutu uzima, anakuja na lyrics za kitoto. Hawa tunawapa nafasi yao, tunawapa nafasi yao, tungeenda sawa. Lakini nyie mnachoweka sasa hivi, jamaa mkongwe. Mkongwe mshikaji wangu, mimi nafanana na baba yako. Mimi mkongwe mshikaji wangu, mimi mtu mdogo tu bado janki kabisa rafiki yangu.
What the what?
Kwa mfano mimi na 50 Cent nani mkubwa? Mimi na Jay-Z nani mkubwa? Mimi na Dr. Dre nani mkubwa?
Dre
Mimi na Snoop Dogg nani mkubwa?
Snoop.
Mimi nakuwaje mkongwe? Kwa hiyo nyinyi mnatulazimisha sisi tuwe wakongwe, mtushushe ili mchukue washikaji zenu wale mmesoma soma nao chuo, umri wenu. Umri wenu ndio mwape nafasi, ushanielewa? Lakini mnalazimisha sisi tuwe wakongwe. Hamna mkongwe babu. Hata wale wakongwe wenyewe wenye mwezini mpaka leo bado wanafanya.
Tisha sana Mox.
Mpaka leo mshikaji.
Mox, wasamee bure Mox.
Toani nafasi tu kwa kila mtu kwa muziki. Acheni hizi makiki. Sisi watu wazima kufanya makiki kiki hatuwezi na hatuwezi fanya. Wewe unaambia Professor J sasa hivi akafanya makiki, atafanya kiki gani? Unaambia Mchizi Mox atengeneze kiki, nitatengeneza kiki gani? Ili liwe kiki lazima liwe linaambatana na aibu aibu, ili watu wape, oh, umeona? Sasa mimi nitafanya vitu vya aibu vipi?
Wasamee bure.